Analyze things in a very critical way. We get to know your views. We get also to share our views. I'm your guy, Festus the Poet, and I'm waiting for my co-host. He goes by the name B4M, aka Msanii. Yeah? And today, topic ya leo, I'm sure B4M is coming to pay. We get to discuss about it. We get to talk about it. We air our views. We just have an open talk, yeah? So that we can know what is going on, ama, as they say, yeah, what is popping, yeah. And don't forget that tuko hapa courtesy of Village Food Cafe, courtesy of B4M Studio. Yeah. Village Food Cafe is a hotel. Kuna watu wanauliza what is that? That's a hotel iko located hapa Seven Sunday. Hapa Seven Sunday. If you're there, welcome, welcome.
Yes. Soka kidogo.
Grab something to eat pale Village Food Cafe, unakula, yeah?
Yes.
Una feel fiti.
Yes. Ni aje?
Karibu sana, niko fiti mtu wangu.
Yes. So leo tulikuwa na topic tulikuwa tu discuss, but sijui kama tuende direct ama tusalimie watu ama ni tufanye nini?
Yeah, man. Salimia watu, wewe hujawasalimia, mimi nimeshawasalimia.
Yes, habari Wakenya wenzetu, najua mnaumia na bei ya vitu, but let us give time.
Eh, ma
I feel like people are so harsh. Before hata tuanze, I feel people are so harsh about Ruto.
we.
He may be having some issues, but I believe the measures he's taking are lifetime and they may be slow, but will have a better impact than you see. Sometimes we want quick fix.
Yeah.
Quick fix is not always the best.
But I'll tell you one thing. Bei ya stima imepanda bro.
Hiyo najua hata mimi mwenyewe natumianga napeleka na stima.
I'm telling you, mimi kwa nyumba na buy stima kwa nyumba sasa. Let me tell you one thing. Sina fridge, yeah?
Yeah.
Sipikagi na stima, ni light na TV. Yeah? Light na nini? Na TV. Bro, before back maybe in last year. Last year yeah, last year. Before I left. Ni last year. Yeah. Mimi nilikuwa naeka so mbili zinaenda karibu mwezi.
Ni possible.
Ama saa hii naeka so moja hata imalizi wiki bro.
Ah, hata wiki haiwezi.
Na kusha, unajua kuna time stima zimeisha kabisa, nikafikiria wacha nisinunue, maybe landlord anaweza kuwa ameliconnect na street light, ile security light. Nikaacha, alafu nikatoka nje kwenda kuangalia kama imezima. Nisikuwa nikapata hii jazima, so nikajua mambo ni noma.
Yenyewe imepanda, but kila kitu imepanda.
Mambo ni noma. Pia maji imepanda bro. Hey, man.
Kitu tu imetukosea ni especially huko Nyeri, biashara, watu wa biashara tunaumia juu vitu zimepanda, but watu tunashindwa, watu hatuongezi bei.
Yeah, I'm also in business and I'm like, vitu zinapanda but wase clients they don't want to pay more because vitu zimepanda.
No, how do you see, like I feel like we need to have some common sense. Yule kwanza ile industry nimeona iko ngumu ni food, juu sasa sisi vitu zimepanda, but inakuwa so hard for us kuongeza bei.
Kuongeza bei, ukiongeza bei kuna msee mwingine anakuja na ameangusha bei. Hey.
Otherwise, this was not the issue today. Issue ilikuwa like no, Festo, kuna vitu nimeona mimi kanistua.
Yeah.
Imagine this. Uko na kademu. Uenda ukaanza kukatia demu. But let's go back.
Yeah.
Siku moja umeenda club. Ukaona kademu. Unaona kademu kakopoa, ukaenda wakaongelesha ukakachipo. Unaona? After kukachipo, few days kuongea kuongea hivyo, you felt like there's a connection. You decide, no, hata kama nilikuwa na mchipo, let me date this lady.
This lady.
And you have a very perfect bond. Very good bond, and you start dating, you become girlfriend and boyfriend. Mambo inaendelea vizuri sana, one year plus down.
1 year plus down the line, no?
Ya, siku moja demu anakwambia sijui niko na nini, unaweza kuja niko down tuongee. Wewe uko job. Unambia hapana sweetheart, niko job. Na customers wangu wako hapa, siwezi fuka sifunge.
First of all, niulize before you continue, huyo dem ako na job yeye mwenyewe?
Hapana.
Ah, good, good.
Haya. So akamwambia mimi niko down, unaweza kuja tuongee, kwa kuwa wewe uko busy, uko job huwezi. Hapo hapo dem ana kumbe bado ana nini? Ana no, simu yako nimekumbuka sasa, hata kuna makosa nilikuwa nimefanya. Wewe ulienda job. Unaona, unakuwa na simu mbili, ukaacha simu moja. From now this is the story from the ladies view. Hii simu ikapigwa na babake.
Baba ya nani?
Baba ya jamaa ya boyfriend now.
Ya boy. So anapigia dem ama anapigia nani?
Wewe uliacha simu home.
Oh, yeah.
Ikapigwa na babako.
Aha.
Dem akachukua akamuuliza your husband ako wapi? Ameenda job, unaona? Oh, simkuje mchukue vitu kwa gari yangu, ndio kuna vitu alikuwa nimletee, ndio nimetoka Mombasa sasa hizi. Akaenda akachukua. Si hapo waka exchange numbers. From there vitu zikaanza kuendelea.
Bila yeye kujua. Kumbe wakati huu jamaa ako busy kwa job, hawezi mpee time. Wakaanza kuhang out na baba ya dem, ya baba Yeah.
Baba boy.
So siku moja unakuja kurealize kumbe babangu amekuwa akikula vitu zangu. And the funny thing is, after them kushikwa, I don't understand what is happening with these modern people. Kumeshikwa kwa na makosa. Instead of saying I'm sorry and even feeling guilty, you start justifying, hey, wewe sijui ulikuwa busy sana, uko unanipea time, nikitaka kuongelesha baba, nikitaka kuongea na wewe, hukuwa sasa I used to call your dad, tunaanza kuongea na yeye juu wewe yeye ananipea time, pia alikuwa ananipa pesa kuliko vile unanipeanga pesa.
That's bullshit, that's bullshit.
You see, he was always there for me, he was always treating me.
You know,
Now nikajiuliza,
that's a character of a prostitute, bro.
Not even a prostitute.
That's a prostitute.
Do you know a prostitute is better? This is someone who is very narcissistic. You see, a prostitute can be a prostitute who has been there because amekosa option zingine za maisha, amepushwa hapo. So he's a good person in a wrong situation.
Huyo dem,
But no, this is someone who is very evil that ye haoni makosa yake, anaona tu ya
Unaona manze, umecome to point tu yenye nilikuwa nakwambia jana as you were discussing, sijui kama waliana tukimaliza nilisema some women, oh, not some, a majority are evil. You remember? Nakumbuka nikisema hivyo ukasema, oh.
Yes, siku hizi ni vile wanawake wamekuwa so narcissistic sana.
Oh, so I'm telling you, first of all, bro, huyu msee alipata dem club. Yeah? Yeah, I won't, sitamjudge, but unadhani ni wase wangapi wamebeba huyo dem? Not once, not twice.
But hey, you see, like, kuna common sense.
Kuna common sense, bro.
If ulimchipua kwa club,
Kwa klabu na bado hiyo klabu anaendaga, unadhani hata chipiwa na msee mwingine?
Mi hata nilikuwa naona maybe hata hiyo huyu dem, you see, ni dem gani utakatiwa na baba ya boyfriend yako uitikia and then you are foolish.
Ni wengi, bro. Let me tell you one thing, yeah? You know nowadays, unaona venye maboy walikuwa wanasema wao ndio wanaweza kula mama na mtoi. Now it's vice versa. Yeah? Sawa, wao wanatukula. Yani girls are fucking us. Yeah? They fuck you, they fuck your father, they fuck your brother.
But you see now, in terms of morality, I don't know this kind of a person ni mtu wa aina hiyo ni mtu anaina kaje.
You see? Like huyo dem, I feel like the reason why I'm saying she's a prostitute, it's like 'cause maybe anasema ni time hakuwa anapewa. So hata akipata msee mwingine mwenye si baba ya huyu boy ampatie time,
Bado hata
bado atamspreadia miguu. So aache kusema boy yako available. And then mistake women that we make, yeah? Unaona sahi kama sahi wewe before him uko na kazi yako. Hata ukiweza date msee, usidate msee yako idle, msee hana kazi. Atakuwa anafikiria unakosa time yake na anataka ukuwe available time yote kwake. Yaani akitaka kukupigia simu muongee, anataka ukuwe available na maybe you are busy with your client. That's a mistake that we make.
You know,
Kudate mtu hayuko job, it's bad.
You know, hata kitu nasema, no, kitu nasema ni hivi. You know, there's a time nilikwambia for a woman to cheat hakuangi normal. You see, this is way to know. Like you can date someone who is broke, but he understands you are busy.
No, no, not broke, you know.
Do you know why I'm saying this, by the way? Like you see, this lady was not in the capacity to see that, yeah, amekosa, alikuwa na see, makosa ni yake kubwa sana. Because you see, you better even cheat with someone else, not the father of your boyfriend. Hata mimi mwenyewe nikikulana na mamako atakaye unaweza feel vizuri kama kuwa dem. Or you'd rather even solve that issue wakati iko ni dem mwingine, si ni kweli?
Yeah, true, yeah.
So kuna hiyo like I felt like nimekuja kunotice. You see, when you hear a woman saying that, complaining a lot about your attention, my friend, run for your life. Because people who complain, you see, there are people who have no capacity to see that logically, if you want me to work hard, I'll never give you full time. If you want me to have to work for money, my friend, I cannot give you, I cannot waste you with time with you here.
Yeah.
Because I noted every time you hear a woman is complaining, hey, anipeagi time, chances are hata anakuwa na cheat already. Na ni mtu anataka attention, anataka ukae hapo, mkae na hapo the full day, then ukikosa pesa then I complain huna pesa. So ni hiyo like it's a normal behavior. And most of the time I noted ukisikia mwanamke kwanza complain huna time, na unajua like wewe unampea at least you speak at least once per day. Au achana naye. Because hivyo tu umesema like even if si babake angekuwa bado wange even if unaona, then watu kama hao wanataka attention ile like you close your business, mkae na nyumba hapo, mkae umeshika hivi, shida kuona hivyo because they are purely insecure people.
Ah, angecheat na msee mwingine, angechukua msee mwingine. Mimi ni picha. Mimi ni picha.
You see, they are purely insecure.
Akwende huko. I feel like unaona nikisema msee hayuko job. Ni msee, unajua kuna wasee wanakuga jobless cause job iliisha na bado wanatafuta. Unajua kuna mademu kaa tu kwa nyumba na watakagi kwenda job. You know that? You've never met such people.
Na huyo msee atafeel unafaa kuwa available juu yeye ako available. Which it doesn't work like that. So kama dem hana kazi, kazi ni kutegemea wanaume, cause I'm sure huyo dem kazi yake ni kutegemea wanaume. Kama anategemea budake, buda ya huyu boy, that's his main agenda.
You see, hata boy, you see, ati hakuwa na pesa. You see, the money was not in the question because huyu boy ametoka place wako na pesa. Juu hata jamaa pia ako na gari yake, so already wako like wako poa. The money was not the issue here. The issue ile ilikuwa kubwa sana sana ni hiyo the busy guy is so busy at work. So nikajiuliza, you see, now hata kuna hiyo common sense. And you see, those are the women who make men be confused.
Na nikikwambia women are evil unakataa.
No, you see,
Majority they are evil.
you see what happened is this kind of women are the same people who confuse men. Najiuliza sana nikimpay attention ana complain sina pesa, unaona? Because these women have unrealistic attention. You give them time, you become broke. They will leave you because you are broke. So mimi nakwambia vizuri sana, anytime you hear a woman complain humpai time, unaona at least you try at least one day to give, at least a day to give him time, even if it's 30 minutes, you see them ako mature enough.
And I'll tell you one thing, I'll add to that.
Atakuliwa.
Nikwambie kitu moja. Women go where they feel they're secure. Yeah. So huyo boy hajaonyesha huyo dem ako secure kwake. So that's a bitch na hata haikuwa secure kwa msee mwingine.
You see, no, Festus, kuna kitu watu watajuangi by the way. There was discussing with a friend another nikwambia. A woman will feel safe when he feels secured. But what if this woman has no capacity to feel safe? You know, no, look at this by the way.
Atakuwa anaenda na msee mwingine yeyote yule.
If you are trying to communicate to me and deaf, I don't have a capacity to hear you speaking. Will I communicate?
No.
Will I feel like you are communicating to me? So look at that scenario where that some people, especially those kind of women, have no capacity of feeling safe. Si mashida si shida ni si yako. No matter what you do, they will feel like you are going out with another person. Most cheaters feel justified. Unaona? Na nikakwambia ukiangalia hata most women wameshikwa, they really regret. They will have something, ni wewe huko unafanya hivi, sijui ni wewe huko unafanya hivi. Unaona? That's a problem. So before you say that you need to be safe to feel safe, ask yourself, is your partner ready or able to feel safe? Because some cannot.
Mi na feel like it's very difficult to understand this gender. Inakuwa ngumu sana because once umefanya hii kitu, they come up with something else that will show you that you're inferior. Sijui it's because wamekuwa more inaitwaje? Hii issue ya women and men, unajua imekuwa more equality, gender equality.
Equality.
Wana feel ni kama they deserve more. You see, they say what a man can do, a woman can do.
That's bullshit.
You know, that's bullshit, bro.
Si kuja tutoe tisho hapa kakele na tuende hivyo bila kuweka hizo bra tuone kama tuone.
Mi hata nawaambiaga mtu akojoe kama mimi. Ukojoe kama umesimama.
Hiyo ni ujinga by the way.
Waacha ujinga, unaona? So I feel like our madem ni generation manze, moral zao zimeenda haywire. As in before I don't believe some we una like a lady can date my dad na tuko na yeye.
Huyo ndio hata ajiheshimu. Kwanza ni kademu kadogo kwanza kalikuwa kanakaa 20 years.
Ajiheshimu hata manze, dating someone's dad na uko na yeye, hiyo ni ngori. Tafadhali mimi unajua siwezi uliza budake juu hako rape. Hako rape udem.
But you see the problem is, you see what happened is you never feel comfortable with your father again.
Lakini pia buda ako na makosa hapo.
You see hata babako ako na stahili kuwa na heshima, hata yeye ni mtu hana heshima by the way. Ni mdemu, you see if he has money, tubuke ukweli, baba siku hizi ako na market kama nini? Gold. Unaona? Alikuwa amekosa msichana, hata wewe tu wewe angalia uone msichana huyo baba ni nini mtu mjinga hata yeye.
Oh, baba, inaweza kuwa ni stepdad bro. So
I don't even care, he's mtu mjinga hata kama ni stepdad.
inaweza kuwa ni stepdad akasema huyu son wacha nimtengenezee gari.
Hata kuna story nyingine bado ya stepdad, but you see hata kama ni stepdad first two, ni demu umekosa nje. Si ni kama saizi kusema wewe ulale na demu ya nini bibi ya brother yako.
We hiyo ni ufala hiyo man.
Ah, mademu amekuwa.
That's bullshit.
Ah, si ukate.
Madem saa hiyo wako na ujinga manze. Si ala heri hata nilipe poko bro.
Ah, hata mimi.
Ai, kuliko sasa unakulia bro yako wife
Ah, kuna hiyo ni wana. Ati baba mama, ati babako sasa amelala na demu yako.
na dem yako. Lakini unacheki at least hiyo haina weight kubwa juu ni dem bro.
You see?
Ingekuwa wife sasa ndio ingekuwa
Hata you see there's no, you see like walikuwa nakaa pamoja, so it was like almost a wife and husband.
ngori. Kenya hatutabuagi hivyo.
But you see now the thing is, me I feel like even if the dad ai, hiyo kitu imenibore.
Hii dunia inaisha bro. Hii dunia, si dunia inaisha, watu wanaisha.
You see what is happening? What is happening is I feel hata wanawake wanakosa respect. Juu imagine sasa, you see like Umelala na boy, then umelala na babake. Si na uko same compound.
Unajua
Manzi hata ujiheshimu.
Unajua hao ni watu wenye wanasemaga unakulaga kuku, mayai na kifaranga.
Hapana.
Lakini madem nowadays, mimi sijui ni aje, imekuwa tu makesi za madem.
No, you see, nikwambia issue yote ya madem tukizunguka tuiangalie vizuri, you come back to one thing that most women are behaving that way because they never saw a healthy relationship and they were not, they were never, they, most of them never trust their dads. How many people have you said that? Like when they're telling their success story, they mention their dad. How many people?
Few, few manze. Few.
No, most people are not proud of their dads. And if you're not, you see, if you're not proud of your dad, unaona, unajua kuna kusema I'm proud, but tukikuuliza story yako tunaona hakuna, you don't remember any connection because the dad will teach the lady how to love a man. Unaona, and the mother and dad will give a picture of how relationship should be.
Should be, yeah.
Unaona, that's why unasikia wasichana wangu wakisema we don't have to be married. To be married, why? Because you never saw a perfect relationship as a young child and you never worked to grow beyond that. You want to be fixed to the idea of the same ujinga.
It's so disappointing kuona ati ni hii generation ya tuko ina nini hivyo, man. Because it simply means that
No, you see, it has been an issue that has been going pole pole, vile tuko tunajua imekuwa ikiendelea. Ni vile saizi kuna social media, so vitu zinapop haraka.
yeah, I feel like now imagine our kids, what they will find if that what is happening. Watoi watapata nini wakicome through?
Tutakuwa na shida mingi unless something changes.
We'll have a lot of problems, bro.
By the way, itakuwa like in the next 200 years kwanza, if things do not change, the society will might collapse.
Yeah. Na unajua maybe unaweza pata in the next 200 years ama in the next 50 years to come, utapata sasa sisi wanaume venye tunaendelea ni sisi tutakuwa tunaachwa kwa nyumba, wanawake wanaenda kutafuta.
Itakuwa tutakuwa tugeegee. Yeah, of course.
Unajua hivyo?
Unless kuchange tutakuwa hivyo.
Itakuwa hivyo, yeah. That's what will happen.
Hatuna option. Juu unaona hata mwanaume anaenda amefinyiliwa, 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 amefinyiliwa.
Alafu sasa economy itakam ikiweza happen hivyo, at one time the economy will collapse. We'll have the way it happened, was it in 1998? The Black Friday. Was it in, I can't remember. Yeah, the Black Friday. Economy collapse kabisa. Sasa wanaume juu anapeagwa kitu ikishaanguka, yeah, unapea. Unaona? Have you ever realized wanaume wengi wengi sana sana pia kwa relationship utapata dem mwenye ana come through, utapata a lot of them wanakuwaga wame heartbreakiwa na wase, wameangushwa noma sana, then unapata saa kimwanaume fulani kinachukua dem kinapona naye, you see?
You see now, oh, I get you know, like most men, most of the time, we don't get the best women we can get.
Unaona? Yeah.
We just pick the one who is available.
Yeah.
But it's possible, very possible.
Unaona? Achukua msee mwenye ako hapo, mwenye amebreakiwa sasa anatafuta place anaweza jishikilia.
Na sasa huyo sasa wa kubra.
Dem mwenye amefukuzwa job, ame lose job na anafungiwa nyumba, so anatafuta place anaweza jishikilia.
Na hiyo kule nimenotice hiyo rescuing a woman is very dangerous because once you get over that, unaacha.
Ni hivyo unaachwa. Yeah, unaachwa.
Juu kwanza wademu wako fun na survival skills, like they might pretend they love you just because you want to survive.
Yeah. Women are snake. Bro, na unajua true they are snakes. Bro,
Hata mimi nimewahi kuna mtu aliniambia nafikiri wana kama
wali manage kuongea na nyoka, nyoka ingeenda kuongea na Adamu. Manze, say, hii, I don't know.
ati tuwasamee, kuna mtu alisema ati wasamee ile nyoka.
It's hapana bro, na kusho mimi si ati nachukia mademu, nawapenda sana. Yeah, lakini action mi huangalia sometimes nashangaa.
Actions zao zimekonga. But what I heard is shida, you see, like I have not, mimi nimekuja ku understand why the society at first iko ina block women getting into power.
Huh? Kwanza nowadays. Yeah, man.
Do you know why? Because I noted like the only problem with women, women do not really love being in power. Once you give them, they misuse power and they just want to give it back to you.
Yeah. Yeah, wanasemaga if you educate a woman, if you empower a woman, you empower a generation. That's bullshit, bro.
Hakuna, hakuna hata.
Yeah. If you empower a woman, acha niwaambie tu ukweli. Have you ever noticed mbona? By the way, nikwambie kitu moja, bro. Tunafungaga macho hivi tunaangalia tunaona sisi ndo werevu. You see, like Islam, wase wenye wana nini Islam, the people who practice Islamic venye inafaa. Cause wengi hapa kuna practice ya Islam. Wale wase wakubaligi mabibi zao waende job. Wajua hivyo? Wanafaa kukaa kwa nyumba. Unajua ni kwa nini? Because they know. Once you expose your wife, yeah, aende job, atapatana na mseka B4M. B4M ni yeye manager wa hiyo nini? Wa hiyo farm.
Wewe ni mjinga sana.
Kuna pesa kukuliko.
Eh, na nakushow women are after power, wanakuwa after place.
Kwanza nianze kumkatia hiyo time.
Unaona security, security yenye anaona hata kesho huyu hata akiweza enda mbaya, haiwezi kuwa noma. You see, that's what they do, and that's why, by the way, I talked to a certain, his name was Sheikh nitamkumbuka. Was it Mahmoud? Mahmoud, or whoever Mahmoud, Sheikh. Yeah? We used to call him Sheikh Mahmoud. Mahmoud. He was our senior. Akaniambia wakati watu watarealize venye society inakuwa saved ni kurudisha wanawake wao kwa nyumba. Kazi yako, like you know our forefathers used to do that. Mwanamke akae kwa nyumba before him, kazi yake ni kuangalia after family.
But you see, but and I can't understand, like traditionally, from Kikuyu traditions, women had more work than now. They had more power than now.
Why?
The only problem they did have is they never worked far from their homes. Do you know why? Kitambo mwanaume anataka kuwa analima, by the way. Ukioa, kazi yako ilikuwa upee shamba yako bibi yako, ndiye atapanga, atakuja kukwambia tuna kitu pande pale ni sawa. Unaona, he was taking care of like mahindi, kila kitu, like women were in charge of the resources. Now the lion and a male lion and a female behave. That's what the situation was. Yes, man has the power, but whoever manages everything, every money details ni Mwanaume in conjunction, like you have to get approval from From the man.
Ni mwanamke. From the wife. From the man. The wife is managing.
Most modern men never tell you hako naenda kwa shamba kulima, by the way.
But I feel like unaona nilikam kupewa hiyo analogy na nikaona ni ukweli, bro. Because right now unaona the moment dem ameenda out, see, I'm not against them kuwork. We are looking it in a different perspective, bro. Like it's the same thing that Indians practice. Tunafikiriaga ni wajinga sana. You know Indians, isipokuwa ni wale sasa pia wao wameingia kwa, kuna wenye sasa wamechanuka, you find in Mumbai kuna wenye pia wako masingle hivyo. But the culture of Indians, mama anakaga home. The purpose of the wife ni kutengeneza food, kupikia watoto nini.
You see what happened?
Mwanaume anaenda kutafuta.
What happened is, you see, I had someone say that when you educate a woman, is you educate a society. That's True, but when you give a woman power ama pesa, wapea community, hakuna kitu kama hiyo.
No, that's bullshit. No, tumesema ni bullshit, man.
Because women, you see, the only problem with women is they are generally selfish, because women were made to control, to be selfish, to maintain. They want to be different. Tulikuwa tunalasia ni Jumanunga alikuwa anakuja ku manage resources.
You see? And utakuwa na time. Ukipoteza time, time yuko so essential. Kwanza age yangu. Me, I feel like it's high time tuko ati purpose yetu ni madem. Because at long last ama madem wana disappoint wasee sana. Yeah? As in you be there for someone, then after that maybe you messed up.
Niangalie naona
Na pia si maboy tunakosea madem. Pia si maboy, si ati tuko wazuri sana. I think it's good to pia sisi tuamue tu what we want. It's either to chase after girls or to chase after the bag. Of which right now manze kuna msemi usikiza anasema kama unafunguaga nyumba yako na kile unaingizaga mkono hivi chini, yeah? Hufai kudate.
Hata kama unaingizaga
Kama unaingizaga nyumba yako mkono pale chini, ukifungua padlock unaingiza pale chini kwa kale ka housing kanakuaga hapo, hufai kudate. Unaona?
Kwa nini? Why should you not date?
Like where you're broke, you're broke. You're broke.
No, I'm not broke.
Unaona? So I feel like it's high time. It's high time maboy tuache kukaa sana. It's like it's a must to date. No. Manze, you can have a peaceful life where you're alone. Yeah? Tuache kukimbizana na hawa wasichana na waache kushinda tukisumbuana wewe. That's my view, that's my view. 'Cause sasa imagine huyo boy mwenye alifanywa hivyo, unadhani atai trust dem, bro? Na hata akiipata dem atakuwa anakaa na wao wa kumkula. Na then unapata madem ni wao wanasema ai, men are dog, men are dog. Yeah? But at long last maybe unapata ni wao walifanya wanaume wakuwe madogi. Why, bro?
But generally, what I know that is, based on the human behavior, I can say men are dogs. Not because of their actions, but men are so easy to maneuver and to deal with.
Why?
But ukiangalia mwana, so I would say like generally, a man is a dog, a woman is a cat. Unaona? Because men are so ukiwafanyia vizuri they appreciate. Unaona?
Yeah.
For a cat it doesn't matter.
Mimi the bottom line yangu tu inakuwa tu wanaume wacha kuchase hawa wasee before. No, imagine ile energy yenye unatumia kukatia dem, ile time una spend kumtext, ungekuwa unafikiria something that you can do something better with your life, ama you take some online courses during that. Yani ukifikiria kutext dem, you just you're like, pana sita text to dem, wacha niingie nipige session ya 10 minutes, yeah, nisome kitu, something new 10 minutes.
Of course, I would say like if you channel your energy to from that, we can do a lot by the way. We can do a lot. But now nimenotice pia nature like kuna vile tu control like tusitumia hizo akili vizuri.
Ni sisi tunakubali nature to control, bro.
Juu mimi naonaga like if men were to think about relationship the way women think about relationship, no man would date. No man would date. Hata mimi siwezi. Ndio kuna mtu niuliza sasa tufanye mahesabu. Nauliza if today I was to get to date, nijiulize now, badala ya kudate, what if ni hire dem wa friend with the benefit namlipa na pima na hakuna kwenda place nje, ni mimi tu peke yangu tu, nitafute chef, then nitafute mtu wa kusafisha nyumba na mimi. Why do I need a woman? You see, because I believe when you see,
Pia unajua mademu wanafanya the same same thing you're doing.
no, you see what I'm saying is women do not see that apart from the money value, what is this man giving me? Is it someone who is giving comfort that I want? Is it the person that we can share ideas, listen to me and correct me when I'm wrong? But they all want that big money. It becomes so hectic.
Well, I'll tell you, unaona pia wanawake siku hizi wenye wako na pesa. Kwani si ni hiyo story yenye unasemea kuhusu, si we have heard about mabentens. Kwani unadhani ilianzaje? See, that's how, cause mwanamke amepata pesa na feel I don't need a man.
Yes.
That's why mi husema sisi wanaume si utakikana tukiwa na pesa. Kama huna kitu before wewe unasikiaga kama huna kitu hata dogi yako ya home itakuuma, bro. Itakuuma. Unaona? So sisi wanaume si utakikana time yenye you have something. That's why mi naambia if right now manze you are in your 20s, hauna do,
Yeah, but kwanza tafuta pesa.
tafuta pesa, tutafute pesa. Wacha nikae nikaa naongelesha hawa ati nina hapana, najiongelesha pia mimi.
I don't know who is that now.
Say who is that man? No, it's okay. Na feel like kama hatuna pesa saa hii, yeah?
Weke mlango.
Kama hatuna pesa saa hii, wacha tufanye nini? Tutafute pesa kwanza, mademu atakaa baadaye. You see? So don't concentrate too much on ladies. Tutafute pesa before him. Lakini we umetosheka kutafuta pesa? Mraia, sahi saa nikikupea chance, tuseme nakwambia before him, we're taking a period of like 5 years. We look for money in a good way. Tuweke mambo ya madem chini. Will you go for that?
Rudia tena.
I'm telling you, like before him, we need to give us ourselves 5 years.
Hata nilikuwa nimejipea hivyo already.
Twende deep down. Tupige pesa, tutafute pesa vizuri bila kufikiria mambo ya wasichana.
You see, to me, yeah, unafikiri unafika hapa, what did I do? I had to do the same. Like una feel like you cannot, you see, like sometimes unashindwa ku serve two masters.
Yeah, you can. True.
No, na inakuwa ngumu. Unless then unajiuliza, do I get, you see, kuna what I would say is kuna hiyo, it's a double edge. Sometimes hiyo ku run away from it is better, na kuna yule atakuja akusaidie, because I've seen people who have become so big na ukiangalia hiyo attachment unaona huyu ni msichana alileta kwa familia yake.
Because of us.
So it's not like sometimes ni 50-50. You never know.
But ya kugamble na life vizuri, sisi wenye tuko ma mid 20, tuko ma early 20s, ma late 20s, manze, let's concentrate on working on ourselves first.
Oh.
And the only way a man can work on himself is by looking for money. And not somehow.
Somehow. You know.
True, bro.
But money is everything. But then that's it nini.
Bro, nakwambia money si mbaya.
Kwanza shida mwanaume ni our value is more attached to how much we can provide. So pesa somewhere that could boost.
Yeah. Pesa ni muhimu, bro, because you know ukiwa na pesa, bro, now let me tell you one thing.
99% of a man values money.
Ukiwa na pesa, bro, do you know you can pick your phone, like utafute a random girl mwenye uko na yeye mmekaa sana, mwambie, "By the way, weekend, what are you thinking about weekend? Can we go place maybe Diani?"
Dakika moja.
Yeah, tu nini? Unadhani ni mademo wangapi watadecline hiyo offer? Diani twende?
Only si wengi.
Si wengi, bro. That's why nakwambia mwanaume ni pesa. What you have as a man is what defines you.
Yes,
Unaona? What you have as a man is what defines you. Is it?
Ah, ni jamaa kwa hapa anaitwa Mato.
So what you have as a man is what defines you.
Yeah.
Si mambo ya nini, pia character ni muhimu bado. Character pia ni muhimu wa zamani. But once a man ako na pesa na amepitia uchungu kutafuta hiyo pesa, character yake you come.
Yeah, of course.
Unaona?
Because you're operating from a point of although bado kuna watu wanapata pesa na kuwa na malingo ingine. But what I would say is, I would say around 99, 95% of a man value is money, 5% in character.
Is money.
Because even women do not go for character. Most women are not looking for a man.
Thank you.
Like, how is this man? They want how much they are see worth.
You know, I have a friend, a lady who is in a very, very toxic relationship, bro. Lakini anasemaga haezi toka. Juu mwanaume ako na pesa. Anapigagwa bro, but haezi toka. Kaambia wewe endelea kupigwa. Pesa wacha ikam through. Kama anakupiga alafu weekend mnaenda Malindi, ingine mko Kisumu, tosheka bana. Wewe kuwa punching bag.
Then you see, but you see what happened is, in that situation inaweza kuwa ni more of a codependent relationship. The lady is codependent, the guy is narcissistic, which is it's not love, it's a trauma. So what happened is kutoka kwa hiyo relationship ni gumu, it's not easy by the have you noticed the toxic people are not easy kuacha once umeingia nao kwanza ukikaa one year. A toxic woman ukikaa naye one year au kutoka hapo itakuwa vita. Vita kubwa sana, because what happened is in situation kama hiyo ukiona hivyo inaweza kuwa ni more of a trauma bond. Na trauma bond is not love. Trauma bond is very toxic, very negative and not easy to break. So maybe anataka kutoka, but akida kutoka anashindwa. Unaona?
Unaenda wapi?
Tu yeye mwenyewe amepega life yake na value of money. Hata ukimuuliza vizuri sipo. Like yes, unapewa pesa. What if nikupe milioni 10 then nikupe kesho? Itakusaidia. Although now the problem is ataangalia emotion aseme nikitoka hapa nitastruggle sana kulipa nyumba. Unaona hiyo, that's why like sometimes hata mimi mwenyewe nikiwa dem siwezi itikia kupewa pesa sana na mwanaume. A woman who is smart should know that before dem mtu akuoe, don't take out of money from that person. Don't tell that person akuchukue standards zikuwe juu sana juu.
Hata ukiolewa.
Unaona shida ni hata anaweza kuweka place akikuacha you collapse, because even this narcissistic women sometimes they know this way to hook you is ni kuweka maisha ya juu sana mpaka unaogopa kuniacha juu ukiniacha huwezi rudi hiyo level ulikuwa kitambo.
Hata ukiolewa.
So I still get what I want from you. I still harass you and get benefit from you. It's a two-way traffic.
Yeah, it's a two-way traffic.
But mimi naweza kuambia what I know to do because I've been trying to understand what make people break through inakuwa ngumu kama hiyo. Nikuja kunotice haikuwa love, inakuwa toxic, inakuwa trauma bond. And I want you to go and study about a trauma bond. It's very strong, very hectic and not simple to break. Hata yeye anajua unawahi date mtu toxic akasikia nikipenda mtu toxic but nampea chance mingi sana. Haikuwa love, inakuwa trauma bond. Now those are the people you meet the first time you meet. You
You click.
Yes. And they will be very dangerous to you in your lifetime. So kuna hizo mambo like, yes, it's okay, but 50-50. I think we are done. Unajua tumetoka tumeongea unnecessary things.
Yeah, manze.
The topic was ile tu ya kushare, tumetoka.
Ile ya kushare na bwanako.
And I have noted by that now, I think I should be controlling that. We always have a way of
But despite what we're talking something that is revolving around that shit. Unaona? Like we're just talking about what these ladies and these gentlemen like us, what we're going through. Unaona? So I feel like it's not bad, but tukimalizia before I feel like mwanaume, like if you will be my dad, I'll be very cautious and no, hata kama najua una mam, naweza piga research yangu nijue kampango kako ka kando ni nani, ili nisiaijipata hapo na wewe nisiaipata na date.
Kwanza see this, the issue was si kitu kama hiyo. Yeye aliyekuja akajua dem, huyu dem ni wa mtoto wangu, akaanza kumkatia. That is lack of manners from the father.
Hapana, na dem. Well, you know, I'm always against that, bro.
You see, no, you see, first, I'm seeing this. As my father, this was my father. That's lack of manners. On the other side, the woman is a very silly woman who do not respect herself. There's no way jamaa kukule na babake kukule kaa hapana. Kwani kwa wewe ni malaya namna gani? Hata malaya hawezi tikia. Unajua, by the way, do you know this by the way?
Bro, huyo
I'm sure hata malaya akijua huyu ni babako na wewe ni unataka ati yeye amalize aingie hawezi itikia. Do you know that?
Anaweza kataa, yeah.
Wengi wanaweza kataa by the way.
Yeah, but I'm telling you, hao ni wenye wamepita hadi Delilah.
Hapo ni mtu hivyo.
Madelilah, hao ni madelilah wabaya.
Huyu. Watu waambie vile wanafikiria.
Watuambie, tell us, tupatieni views zenu hapo hivyo.
What do you think about
We get to know what you feel. Is it right baba ya mtoto kukulia mtoto wake dem?
Na ni dem ako na makosa hapa ama ni baba ako na makosa?
Wote. Hata dem kwanza ni akona makosa mengi kuliko hata baba yake.
See. And as we wind it up, Mr. B4M, what do you have to tell your people out there?
Tuonane kesho.
Tuonane kesho, same time, same place, different topic.
9 a.m., Leo tumechelewa kiasi.
Yeah, tumechelewa kiasi, but tomorrow will be on time. And as I close, I'll say this. If you are in your 20s and you are a man, wachana kudate kwanza.
Ah, jenga life yako kwanza.
Jenga maisha yako first. Yeah.
Eh, jenga maisha yako.
Yeah. Usikubali ku realize ukiwa 25, 26, 27, 28, 30. No, realize right now, bro. And if you do that, manze, one day you'll come and say, "Hey, man, I did it." Yeah? Till next time, I've been your guy, Festus the Poet. My co-host here, he goes by the name B4M Sani, Mr. B4M, aka Msanii. And tuna mengi ya kusema, but remember to like, share, subscribe, and share widely and leave your comment to our YouTube channel. Till next time, hatuna lingine la kusema. Adios, guys.
Yeah, kabisa.
Sindio? Yeah. Nasikia sasa ati babangu ananikulia dem. Ai.
Mato.